Ndani ya Sizikwi Nayo. Hello.
Hello.
Mambo vipi?
Poa sana.
NZULA na Okumu, tunakupigia kutoka Radio Maisha. Ulikuwa umetutumia SMS kwa Sizikwi Nayo.
Eh.
Unaweza kubana jina lako ndugu yangu na jina la wahusika kwenye kisa chako.
Bila shaka.
Sawa.
Mwanzo kwema.
Kwema kabisa. Vipi huko studio baba?
Hapa studio hatujambo ndugu yangu, tunakusikiza. Ni zamu yako, ni siku yako kuweza kutuambia ni jambo lipi ambalo huzikwi nalo. Maana katika ujumbe wako unasema kwamba kuna mwanamke ambaye ulikuwa naye katika mahusiano mkajaliwa kupata mtoto, na unasema sasa hivi kumekuwa na ugumu wa kuona mtoto.
Eh.
Hebu tuambie shida ni nini dadi?
Ha, imekuwa hivyo Okumu.
Yeah.
Ile enzi nikiwa high school
Yeah.
nilikuja nikapata na msichana fulani.
Ukiwa high school? Yeah.
Ukiwa kidato cha ngapi?
Nikiwa form 3.
Mwaka gani labda?
That is back 2018.
2018 ulikuwa form 3. Una huyu msichana uliyekutana naye baada yeye pia alikuwa mwanafunzi kama wewe?
Bado alikuwa mwanafunzi.
Yeye alikuwa form?
Yeye alikuwa form 4.
Okay, eh.
Eh.
Endelea.
Na katika zile shamra shamra si tukaongea,
Yeah.
kama akaingia box.
Ehe.
Masuma kidogo tukakuwa mafriends, so hatujaanza dating bado, tulikuwa friends for around 4 to 5 months hivi hivi, tukawa tu friendship.
Yeah.
Ya, lakini kafika pahali saa si ile tabia ya mazoea, saa tukakuja tukazoeana naye. Na huyo dem tulivyozoeana saa si ikakuwa hivyo sasa, ubeshte umezidi, ubeshte umezidi, anakuja kwetu, anakuja kunitembelea mimi, tukifunga naenda kwao, naenda kuwatembelea hivyo hivyo.
Ulikuwa unaenda kwao alikozaliwa ama ulikuwa unaenda unakutana? Ukisema unaenda kwao, ulikuwa unaenda kwao wapi? Nyumbani kwao na alikozaliwa?
Nyumbani si kwao, na nilifika kwa soko ya kwao, so ya
Maana ukisema kwao nilikuwa nataka kujua, je, kwani wazazi tayari walikuwa washaridhia?
Hapana bana, si nyumbani.
All right,
So tukaendelea hivyo hivyo, so yeye akamaliza, mi nikiwa form 3.
Yeah.
So ikifika December, tukifika December sikukuu hivyo.
Yeah.
Tukasoma katiba ikakuwa hivyo tu. So after hapo msichana akapata mimba.
Mkasoma katiba wakati wa holidays. Wewe ukiwa umemaliza form 3.
Sasa Mimi nilikuwa nimemaliza form 3.
Na yeye amemaliza form 4.
Na amemaliza form 4.
So mkasoma katiba bila kinga na mtoto wa wenyewe akapata ujauzito.
Enyewe exactly ilikuwa
So matokeo yakitoka KCSE na yeye kitu kiko ndani jamani.
Kitu kiko ndani. Zula acha bana.
Na ulikuwa na uhakika gani kwamba hii mimba ilikuwa ni yako? Na huu binti kwanza alikuwa na kuzidi ujanja, kwa form 4 kwa form 3. Ulikuwa na uhakika gani kwamba hii mimba ni yako kabisa?
Hiyo mimba yani ilikuwa yangu kabisa, mpaka nilifuatilia yani mpaka tukafanya DNA na yeye, sababu mimi alivyoniambia nilimwambia haiwezi kuwa hivyo. Sasa hii huwezi nimebesha mtoto mwenye I'm not sure si wangu.
Walipokuambia ni mjamzito kidogo ulikuwa unakana?
Eh, kabisa. Sasa mimi nikamwambia.
Na kwa nini ulikuwa unakana?
So unajua saa venye siku hizi kuko watu yani hivyo hivyo tu venye unakaa na mtu like ni kama umwamini. Unajua saa mtu akikuwa ako mbele yako kidogo lazima akuelekea kona ujanja ujanja hivi.
So ulikuwa unashuku kwamba labda mtoto si wako. Kwa hivyo unasema mlifanya DNA na ulikuwa una afford kufanya DNA wewe ukiwa bado mwanafunzi ndugu yangu?
My mamangu alifollow up na yeye.
Oh, it's your mom ambaye alienda akafanya masuala ya DNA.
Yeah, so alienda akafollow up na huyo msichana, wakaenda kufanya DNA. So DNA ikatoka ikakuwa mtoto wangu.
So at this point bado mko kwa mahusiano ama sasa it was a one hit and run?
Ah, bado tulikuwa kwa mahusiano. So tumekaa naye kwa mahusiano sana, nimekuambia 5 years. So,
Na wakati ulimwambia afanye DNA, mimi kama mwanamke ningejiuliza kwa nini unaniambia nifanye DNA? Hakukasirika?
Ah, hata hakuwa na shida, hata hakuwa na shida. Nilimwambia tu twende tufanye DNA kama mtoto ni wangu. Kwa nataka nijue.
Mtoto ni wangu. So that I can take care.
Ukaprove kwamba mtoto ni wako. Ehe, ikawaje?
Ambia tu juu mimi nitasimamia ama mamangu atasimamia, so I want to know kama mtoto ni wangu ndio nikuwe nisimamie mtoto.
Yeah.
Yeah, so akakubali tu, tukaenda tukafanya DNA, nikaprove, ikakuwa ni kweli mtoto ni wangu. So kipindi kile amaliza form 4,
Yeah.
ampata mimba, so tulipomaliza mambo ya DNA yeye akakuja nyumbani kwetu.
Akakuja kwenu.
So, akakuja kwetu, mimi nikaenda shule, nikakuwa namwacha hapo, nimeenda form 4 na yeye anaacha hapo nyumbani mimi. So mimi nikasoma form 4 nikamaliza. Tukafanya exam sasa nikapita. So na yeye ako hapo nyumbani anangoja results zake zikatoka, ikakuwa yeye hakuwa amefanya vizuri sana, so lakini alikuwa na grade za kutoka pole.
Na wazazi wake, wewe wazazi wako walikuwa wanajua uko naye, wazazi wake waliridhia kwamba ukae na yeye?
Wazazi wake walikuwa wanajua bado uko kwetu.
Alikuwa anajua kwamba huyu dada yuko kwenu.
Alikuwa anajua bado mtoto wake ako kwetu, lakini mamake alikuwa na wasiwasi kidogo kidogo kidogo, akaa anampigia simu anamuuliza unafanya nini huko, sikuja huko nyumbani, hawa watu wanakutumia vibaya nini.
Na hawakuwa anajua mamake hakuwa anajua kwamba kuna ujauzito wako labda?
So hivyo. Alikuwa anajua mpaka alikuwa tukifanya kila kitu mpaka DNA.
Kwa hivyo wazazi pia walikuwa wame approve kwamba mnaweza kaa pamoja.
No, mama alikuwa anajua.
Kabisa, mpaka alikuwa anajua.
So hii shida ilitokea wapi hasa? Kwa sababu ya muda.
Yeah, kwa nini ilikuwa vipi mpaka imefika mahali sasa hivi unasema kwamba ukiambia huyu msichana kwamba unataka kwenda kwa mtoto wako anatishia kumuua mtoto?
Inakuwa shida.
So ilikuwa hivi. After nimaliza form 4 ilifika mwezi wa 9 ikakuwa mimi navaa niende shule. Na yeye ndio amechukua. So mimi I had to join. So mimi nikaenda shule. Yeye akajifungua akaacha nyumbani. So mimi nilikuwa nasoma nikifunga ikifika ni wakati wa holidays, mimi naenda hustle na piga piga hustle kidogo, nilikuwa nafanya hustle ya mtumba hivyo. So tukifunga holiday mimi baada niende nyumbani naanza naingia hustle na piga piga hustle, at least napata kitu napambana na kutumia pesa kitu.
Na ukiwa wakati uko college, huyu msichana ulikuwa umemwacha, mamako alikuwa anamwangalia?
Alikuwa na watu nyumbani, mamangu alikuwa anamwangalia.
Kwa hivyo kifupi kwamba wao kwenu ulikuwa ni kama tayari ushaoa.
Tuseme hivyo tu. Sasa alikuwa ni kama tu bibi yangu sababu alikuwa anakaa hapo nyumbani.
Sasa break up imetokea lini? Break up yako na yeye imetokea lini?
So nilisoma hivyo first year, second year, so nilipofika third year mwezi wa 6.
That is university.
That is university. Sasa. So nilipofika third year mwezi wa 6, sasa mamake siku moja alikuja akapigia msichana wake simu. Akamuuliza unakaa huko unasema umeoleka, and that kijana akijifanya ameenda shule, si hajaenda shule, anaenda anapiga aulia and then nyumbani anakuja Disemba peke yake, alafu anajifanya ana hustle. Sasa anakutumia, lakini au kwa yani kwa mwaka mnaonana mara ngapi? Anakujanga tu Disemba, na Disemba ikiisha yeye anajifanya amerudi shule, na ukimuuliza anakwambia ako so busy. Wani yani like akamwambia huyo kijana ni mkora sana, kwanza hata ni malaya, maybe huko hata ako na wasichana wengine wengi sana, nimeona picha zao na naona picha zao kwa mtandao hivyo. So yeye si mtu mzuri, kuja tu nyumbani, achana na huyo msichana, huyo kijana.
So mama mkwe alimshawishi bintie mpaka mkaachana, sio?
Yani yeye sasa alipompigia simu akamwambia hivyo. Msichana like alikasirika na akarudia vile mamake alimwambia. So yeye
Hakukuuliza maswali, akakuuliza mama ameniambia 1 2 3, hizi story ni za kweli ama ni uongo? Hakutaka kujua kama kuna ukweli.
Yani walivyoongea na mamake, mimi alipigia simu akaniambia, oh, I have known chenye unakwanga umefanya hivyo ndio unakwanga umenibeba. I'll never be back again.
Na akaenda kwao.
Akaniambia tu, na akaenda sasa ikakuwa hivyo.
Na mtoto.
Akaenda na mtoto.
Na huo ulikuwa ni mwaka gani?
That is 2023, 2022.
2022. So since that day mpaka leo ndio unasema kwamba ukitaka kuona mtoto ukimpigia simu huyu msichana kwamba unataka kuona mtoto, anatishia kumuua mtoto.
Eh, iko hivyo.
So hujawahi ona mtoto wako since 2022?
So since 2022 huyo msichana alipotoka kwetu, sasa mimi nilikuja nyumbani 2023 mwezi wa
Na mpaka leo hujawahi ona mtoto wako?
So nilivyokuja mwezi wa nne nilienda siku ya kwao, bahati nzuri tukakutana naye. So nikamuuliza saa mambo ya mtoto vipi? Unajua saa mimi hata after ametoka nilikuwa tu bado namtumia pesa,
Unaangalia mtoto wako.
angalia mtoto. Sasa nikamuuliza saa mambo ya mtoto vipi, tufanye aje? Akaniambia huyu mtoto hiyo miaka yote amelelewa kwenu, lakini hivi huwezi enda na huyo mtoto, acha nikae na mtoto. Nikamuuliza sana, nikikaa na yeye utakuwa na ruhusu nikuje kuona mtoto? Akaniambia mimi hata tulimaliza nawe kabisa, the day utafanya hivi, the day utatoka nyumbani kwenu niambie unakuja kuona huyu mtoto, then it will be over. Huwezi hata I know your plans, na najua unataka umchukue kujifanya wakuja kuona mtoto, uchukue mtoto wangu uende naye. Ukijaribu kutoka kwenu useme unakuja kwetu kuona mtoto, mimi huyo mtoto na huo. So, akaniambia hivyo sasa nikamuuliza inakuwa aje?
Anamuua.
Akaniambia we iko hivyo, we iko hivyo na hata sitaki stori zako. So mimi tukamalizia hapo na yeye.
Mpaka leo.
Mimi nikarudi kwetu sasa, nikaenda every time nikimpigia simu hivyo ndio anasema So sasa mimi nikimuuliza sasa ni aje, singoje tu nikuje nione mtoto, hata kama nipungue tu nimletee.
Anakuambia tu. Ataua mtoto.
Ananiambia wewe jaribu kutoka kwenu useme unakuja kuona huyu mtoto utampata.
Sasa ndani ya SIZIKWI NAYO leo kaka, ungependa tukusaidieje?
Sasa mimi hiyo Zula, hiyo kitu imenichanga sana and I feel for my child. So mimi nimechanganyikiwa sana yani all those three and something years. So nimekuwa nikishinda sema sijui nifanye aje. Sasa huyo mtoto sijui nafaa nitumie aje nimuone.
Ulimaliza masomo lakini?
Masomo nilimaliza nikapata kazi na bahati nzuri sana nilioa, lakini sasa I still need to take the care of that child.
Na huyu msichana wewe mpaka leo unatuma mapesa za matumizi za mwanao kwa huyu msichana?
Ai, mpaka leo kumi natuma pesa, nafanyanga hata budget ya wiki, namtumia kama per week anafanya spend 5K, namtumia 5K weekly.
Na lakini wakati umetuma pesa huwa anapiga hata simu kusema kwamba asante nimepokea, ama wewe unapiga kumuuliza umepata, labda utamfanyia mtoto nini na nini?
Yaani anipigiange hata simu mimi, hata mimi nikitaka kumpigia simu nampigia na namba ya juu, akiona namba yangu hawezi shika.
Na yeye ya juu akishika mnaongea?
Yenye ajui akishika asikie ni mimi, ananiambia wewe unajua venye tuliacha na wewe usinipigie simu tena. Ndio. Yeye anakaa.
Sawa sawa kaka, pole sana kwa yale ambayo amekupata, na kuomba tafadhali usikilize kipindi, usikilize maoni ya msikilizaji na usikilize maoni yetu, uone vile unaweza kusaidika. Sawa?
Sawa.
Bila shaka hii huwezi ukazikwa nayo.
Oh, wow.